Mwezi wa 4 mwaka 2021 wao Mama Samia, nadhani ndo msamaha wake wa kwanza.
Ulijisikiaje baada ya kuona jina lako limepitishwa kuwa miongoni mwa wale waliosamehewa na Rais Samia Suluhu?
Mimi nilikuwa naandika tu hadithi yangu siku ya asubuhi. Wafungwa wakaitwa kufoleni, foleni, foleni, wafungwa kaba uwanja. Yaani ukisikia kaba uwanja ina maana tukiwa mfoleni pamoja. Basi yule mkuu wa magereza akasoma huo waraka wake akasema leo kuna msamaha, lakini msamaha huu ni mkubwa sana. Utawahusu hata wale watu ambao wana vifungo virefu waliokaa gerezani muda mrefu. Na kama uliwahi kujaribu kutoroka chini ya ulinzi halali, msamaha huu haukuhusu. Na kwa jinsi nilivyowahi kuishi gerezani na misamaha niliyoiona, niliona tu ni jambo la kawaida kwa poforeni wakasoma wengine, sisi tukabaki. Kitu cha kawaida. Sababu hii msamaha nimeiona mingi, mpaka mingine inaitwa msamaha maalum, ina watu maalum. Na wengine wakabaki huko. Msamaha mara nyingi inabagua baadhi ya makosa, kwamba makosa haya yasameheki, haya yanasameheka. Yaani binadamu nao walijivalisha nafasi ya Mungu. Lakini wakienda makanisani wanasema Mungu tusamee, hawabagui walevi wala nani, wanasamee wote. Kwa siku hiyo tukakusanyika pale. Akasoma mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa tano, mtu wa sita, akanisoma mimi. Kwanza mimi niliona jambo la ajabu, nikashtuka. Na mimi pia nimesamehewa. Yawezekana huenda hawa watu wanatania. Hebu ngoja niende. Nilienda siamini. Yaani ile kama unasikia kina Tomaso kwamba mpaka aone. Akasoma majina mwishoni akamaliza anasema wale ambao hawakusomwa lakini walikuwa wanastahili kusomwa, yawezekana huenda ni wale ambao wanapunguziwa adhabu zao haziishi. Kwa hiyo mtaona kwenye marekebisho ya vifungo vyenu. Kwa tukapelekwa kuna kaofisi hapo pembeni, tukasaini zile karatasi zilishaandaliwa za kuachiliwa. Basi wakatuandalia na nauli, tukapandishwa, tukapewa vitu vyetu, tukaondolewa. Sasa nakuja kuamini kwamba mimi na mimi nimesamehewa baada ya kufika Mbinga mjini. Nilikuwa nimekariri namba za ndugu yangu mmoja, aliwahi kunitembelea gerezani akanitajia hizo namba zake, nikazikariri. Akaniambia kama unaweza kukariri haya namba zangu ni hizi hapa, ukipata shida utafuta namna ya kuwasiliana na mimi. Sasa nimefika Mbinga mjini, kwa kuwa niko huru. Gari iliposimama nilimuona mama mmoja pale ana simu, nikaenda nikamuomba akakubali. Sijui hata simu inatumiwaje. Basi nikamwambia nipigie hizi namba. Kampigia ndugu yangu mmoja yuko Mwanza. Yeye aliposikia nimeachiliwa akataka pia asikie sauti yangu, nikapewa simu kuongea naye. Alilia sana. Na mimi pia nilipata mawazo mengi, nikakumbuka ambaye na mimi pia nikalia sana. Hata mwenye simu pia alininyang'anya simu yake. Sasa naanza kupata machungu pia. Niliwaza mbali sana. Ndio nakwenda kuanza maisha. Lakini nakwenda kuanza maisha sina kila kitu. Mimi Rais Samia kwanza nimshukuru sana. Alafu pili nimuombee Mungu. Mungu ambariki, amlinde, amtunze na awe mtetezi wake. Apigane na wale wanaopigana naye, wanaopingana naye pia Mungu awe mwamuzi. Ni rais pekee ambaye alinipunguzia uzito wa maumivu niliyokuwa nayo. Ni rais pekee ambaye alituona sisi kama sehemu ya watu. Na ni mtu ambaye yeye pia alifikiria yawezekana huenda Mungu alimugusa kutupunguzia baadhi ya vifungo ili tuweze kuwa huru. Wamepita marais wengi sana ambao walichukia sana wafungwa. Ukichukia mtu ambaye hujui amefanya nini, hajakukosea wewe, hajakutendea lolote, hata Mungu unamkosea. Maana Biblia inasema Mungu ni Mungu wa wanyonge, mtetezi wa yatima. Na sehemu nyingi Mungu anasema kuwafungulia wafungwa. Kwa hiyo ukiwafungulia wafungwa umepata baraka kwa Mungu. Mimi namshukuru sana huyu mama kwa sababu alitukumbuka. Hivyo jinsi alivyotukumbuka na Mungu naye pia amkumbuke.
Ampe haja ya moyo wake, kila anachotarajia kwenye moyo wake kwamba akifanye, basi Mungu amfanikishe.
Ndugu watazamaji, nilikuwa na Majid Goa, amesimulia vitu vingi sana ambavyo vimempata alipokuwa gerezani. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa hapa